Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ametoa uamuzi wa kurudiwa kwa mnada kwenye baadhi ya vitalu vya uwindaji kitalii vilivyobainika kuwa na dosari katika mnada wa sita wa ugawaji vitalu uliofanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Ametoa uamuzi huo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma baada ya kutokea malalamiko kwa baadhi ya kampuni katika mnada huo. Amesema katika kampuni ya Bushman Hunting Safari Limited na TAWA, baada ya kupitia hoja mbalimbali, ameamua TAWA kuweka kwenye mnada mara moja kitalu Burko OA kwa kuwa kampuni hiyo iliweka dau la dola za Kimarekani 400,000 kuomba kujitoa. Aidha, amesema katika shauri la kampuni ya Kilombero North Safaris Limited imeshindwa kuthibitisha malalamiko yake kwa kiwango cha mizania ya ulinganifu. Dr. Ndumbaro amesema shauri la tatu lilikuwa kati ya kampuni ya Tanzania Safari and Hunting 2003 TAWA na kampuni ya Trails Chases Limited katika mnada wa kitalu cha Selous GRMA1, ambapo amesisitiza matokeo ya mnada yatabainika yalivyo ambavyo kampuni ya Trail ilishindwa. Amesema shauri jingine ni kati ya kampuni ya Trophy Belt Tanzania na TAWA, ambapo imebainika kwamba shughuli za uwindaji wa kitalii sio miongoni mwa malengo ya Trophy Belt Tanzania Limited, hivyo kampuni hiyo haina uhalali na haiwezi kujihusisha na shughuli za biashara ya uwindaji wa kitalii. Amebainisha kuwa uamuzi huo aliotoa ni vitalu vyote vinne ambavyo kampuni hiyo ilishinda virudishwe kwenye mnada mara moja.
Kati ya nyaraka muhimu za kisheria zilizowasilishwa mbele yangu ni nakala ya Memorandum of Articles Association ambazo ni MEMAT ya nakala ngumu kielelezo namba 4.1 na MEMAT ya nakala kwenye mfumo wa kielektroniki namba 4.2. Hata hivyo, nimebaini kwamba MEMAT hizo zina dosari zifuatazo. Moja, nakala ngumu ya MEMAT haina muhuri wa BRELA bali na muhuri wa wakili, majina na sahihi za wanahisa. Pili, MEMAT ya kwenye mfumo haionyeshi popote kwamba imethibitishwa au authenticated na BRELA. Tatu, MEMAT zote mbili hazijataja kwenye malengo ya kampuni kuwa uwindaji wa kitalii ni miongoni mwa malengo ya kampuni hiyo. Dosari ya kwanza na ya pili kwa pamoja ambazo zinahusiana na kukosekana kwa mihuri wa BRELA kwenye MEMAT zinaweza kuifanya MEMAT hiyo kukosa uhalali wa kisheria kwa kuwa inakosa uthibitisho wa usajili wake. Hata hivyo, naamua kufumbia macho dosari hizo na kuchukulia MEMAT hiyo kuwa ni halali kisheria. Kwenye dosari ya pili, kwa kuwa biashara ya uwindaji wa kitalii sio moja wapo ya malengo ya kampuni yaliyoainishwa kwenye ibara ya 3 ya MEMAT, inatafsiri kuwa kampuni ya Trophy Belt Tanzania Company Limited inaomba kufanya biashara iliyo nje ya malengo ya kampuni. Ibara ya 3B ya MEMAT hiyo inataja tours activities kama moja ya malengo ya kampuni. Swali la msingi la kujiuliza ni endapo tours activities inajumlisha uwindaji wa kitalii. Kwa tafsiri ya kamusi, neno tours lina maana ziara au matembezi. Aidha, kwa mujibu wa mchanganuo wa shughuli za kibiashara kama ilivyotolewa na BRELA, shughuli za hunting zimewekwa kwenye kundi tofauti na tours activities. Jambo linathibitisha kwamba shughuli hizo mbili ni tofauti. Kwa mujibu wa mchanganuo huo, shughuli za hunting zimepewa namba 0170 na zile za tours activities zimepewa namba 7912. Hivyo basi, kwa kuwa hizi ni shughuli tofauti, mikono yangu imefungwa kisheria na siwezi kuridhia maombi ya kampuni ya kufanya shughuli ambazo zipo nje ya mipaka ya malengo ya kampuni. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni ultra vires. Kuhusu hoja ya tatu, kuwa nimejiridhisha kuwa shughuli za uwindaji hazimo kwenye MEMAT za kampuni kama moja ya malengo yake. Sioni haja ya kuendelea kujadili hoja ya tatu ya endapo kampuni inafaa au haina, kama ina vifaa au haina vifaa vya kuendesha shughuli za uwindaji wa kitalii. Uamuzi. Kwa kuwa nimebainika kwamba shughuli za uwindaji wa kitalii sio miongoni mwa malengo ya Trophy Belt Tanzania Limited, hivyo kampuni hiyo haina uhalali na haiwezi kujihusisha na shughuli za biashara za uwindaji wa kitalii. Natoa uamuzi kwamba vitalu vinne ambavyo Trophy Belt Tanzania Company Limited ilishinda kwenye mnada wa sita virudishwe kwenye mnada mara moja.
Kuhusu hoja ya kwanza, mwombaji anadai kwamba baada ya mnada kukamilika alipokea ujumbe unaosema: Habari Kilombero North Safari, asante kwa kushiriki mnada wa Lake Natron GCAS. Mnada umefungwa rasmi tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022 saa 6 na dakika 1 sekunde 4. Mshindi wa mnada ni Bi Brenda Lyamuya. Kwa maelezo zaidi ingia kwenye mfumo wa M1RT Portal. Mwombaji aliwasilisha kielezo kwa ujumbe huu na kikapokelewa kama kielezo namba 1. Baada ya kupokea ujumbe huo, mwombaji analalamika matokeo haya ya mnada kwamba hakuna kampuni iliyosajiliwa BRELA kwa jina la Brenda Lyamuya 59. Hata hivyo, ushahidi unaonyesha kwamba mwombaji alichowasilisha maombi yake ya mwisho kwenye mtandao tarehe 18 mwezi wa kwanza 2020 saa 5 dakika 59 na sekunde 26, ikiwa ni sekunde 33 tu kabla ya kuhitimishwa kwa mnada. Hii inadhihirisha kwamba mwombaji aliweza kuendelea kushiriki kwenye mnada hadi sekunde za mwisho kabisa za mnada. Kutokana na maelezo hayo hapo juu, nimeshindwa kukubaliana na hoja ya Kilombero North Safari Limited kwamba mnada uliendelea baada ya muda uliowekwa. Kuhusiana na hoja ya pili yanapelekea hoja ya tatu kujibika kiurahisi kwamba mfumo au kukataa kupokea taarifa zilizokuwa zikitumwa dakika za mwisho kuelekea muda wa ukomo uliowekwa. Badala yake, ujumbe mfupi ulichelewa kuingia kwenye simu ya mwombaji kwa kuwa mnada huo ulikuwa na foleni ya jumbe nyingi zilizotumwa dakika za mwisho za mnada na wawekadau wengi walikuwa wanatumia mfumo kwa muda huo, hivyo mfumo haukuingiliwa. Pia mlalamikaji ameshinda vitalu vingine vitatu na bidii zake zote aliziweka dakika za mwisho. Kama mfumo ungeingiliwa, basi hata vitalu vingine vitatu asingeweza kushinda. Uamuzi. Kwa kuwa kampuni ya Kilombero North Safari Limited imeshindwa kuthibitisha malalamiko yake kwa kiwango cha mizania ya ulinganifu, yani the balance of probabilities, malalamiko haya hayana msingi wowote wa kisheria na ninaamuru hivyo. Hivyo basi, Robin Hart Safaris anabakia kuwa mshindi wa kitalu husika.
Kwa update ya taarifa zaidi endelea kufuatilia Ngasa Online TV ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia kutoka hapa makao makuu ya Ngasa Online TV. Jina langu ni Abdallah Juma.